Leo tuko kwenye maombi ya toba. Nitaelezea toba kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika maombi ya toba na hatua zake za kuomba toba. Maombi ya toba na hatua za kuomba maombi ya toba. Kwa nini Mungu anataka ukayajue hivyo? Sio kila toba unayoomba unaomba kiasi kile kinachohitajika. Toba unayoomba kwa kiasi kinachohitajika ndiyo inayopokelewa. Toba unayoomba juu juu ili kuondoa hukumu katika moyo wako kwamba nimeomba toba, hiyo toba ya hivyo inaishia kukuondolea hukumu ya moyo wako kwamba nimeomba toba. Lakini toba ya namna hiyo haipokelewi mbele za Mungu. Toba inayopokelewa mbele za Mungu ni toba ambayo mbingu imeziridhia, wakati moyo wako unaomba umemiminika mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka ukajifunze nini kupitia somo la leo? Usiombe toba kutoa hukumu ndani ya moyo wako kwamba nimeomba msamaha baada ya kukosea. Unatakiwa kuomba toba na mbingu ziipokee, na mbingu zikiipokea toba yako utasikia amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. God is good. Kwa hiyo andika maombi ya toba na tutatembea na vipengele kadha wa kadha juu ya hiyo toba, ili unapoondoka kwenye ama ukiwa bado kwenye ibada, tutaingia kwenye hayo maombi ya toba ya baadhi ya vitu ambavyo ndani yako unasikia kabisa vinahitaji kuwa addressed, na sio katikati yako tu na mtu, bali katikati yako na Mungu. Tukaviaddress hivyo vitu katikati yetu sisi na Mungu na katikati yetu sisi na watu. Tukisha viaddress hivyo vitu, Bwana Yesu apewe sifa, kuna hatua mpya zinaachiliwa kwenye maisha. Ili Mungu aachilie hatua mpya kwenye maisha yako, lazima kuna vitu awe ameviridhia kwenye hayo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati sura ya pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7. Mstari wa 14 ni mstari maarufu, lakini leo tutauangalia kwa namna ya tofauti. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good all the times. Nimekuwa nikifuatilia historia za Magod General, watu wale ambao walishusha uamsho katika dunia na katika vipindi vyao, na nilichogundua juu ya Magod General, wanaishi maisha ya toba. Watumishi wa Mungu ambao walishusha nguvu za Mungu kwenye vizazi vyao ni watumishi ambao walikaa katika maombi ya toba muda mrefu. Biblia inasema hapa kwanza kujinyenyekesha, lakini kuomba, alafu kingine inasema kunitafuta uso, maana yake seeking my face, looking for the Shekinah. Shekinah nini? Ni utukufu wa Mungu ambao ukishuka hakuna gonjwa linabaki, hakuna shida ambayo itabaki haijatatuliwa when the Shekinah glory comes on earth. Bwana Yesu asifiwe. Na ili hiyo Shekinah ishuke, lazima pawepo na watu wanaolipa gharama ili kuushusha huo utukufu. Watu ambao watakuwa tayari sio tu kuomba kwa ajili ya ibada, bali kuomba kwa ajili ya himaya, kwa ajili ya uso wa Mungu kujitokeza katika kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamuomba Mungu niwe sehemu ya watu ambao wataufunua uso wake kwenye kipindi hichi. Ninamwomba Mungu ukawe na wewe sababu ya yeye kujifunua katika kizazi hichi. Nilipokuwa nafuatilia Magod General, nimeshtuka kukuta kuna God General ambaye ana miaka 17. Mtoto wa kike ambaye alitembea na nguvu za Mungu akiwa na miaka 17. All that God was revealing his face. Na baadhi ya watumishi ambao walikuwa God Generals walikuwa wakikaa ibadani wanafunika nyuso zao na mabox kwa sababu ya nuru zisije zikamuumiza macho mchungaji. Yaani mtu anakaa mbele kama hivi na nuru inaangaza uso wake mpaka uso wake unakuwa hauangaliki. So I am still searching what did they pray? And when I was searching, Roho Mtakatifu akanifundisha toba. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu analifundisha kanisa kufanya matengenezo. Kuna toba itakulazimu uache maombi, uinuke pale kitandani ulipo ama pale unapoomba ukatengeneze na mtu. Kanisa, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ni kweli maadui zako wote wao ndio wabaya?
Wapendwa, ni kweli maadui zetu wote wao ndio wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sehemu ambayo with all sincerity wewe ndio ulikosea. Na hizo ndio sehemu ambazo Mungu anataka baada ya matengenezo ya maombi utoke hapo uende ukatengeneze na wale watu, ukawape mkono. Forgiveness accepted, access denied. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu unatakiwa ukatengeneze nao hata kama hamtarudi kuwa na urafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hatua 8 ambazo Mungu amenifundisha juu ya maombi ya toba. Hatua 8 ambazo Mungu amenifundisha juu ya toba, maombi ya toba. Na hatua ya kwanza ni kutambua shitaka, shitaka, mashtaka. Mtu wa Mungu ama mtakatifu ama mwenye haki anapokosea, shetani anaachilia mashtaka kinyume na mtu wa Mungu. Shetani anaachilia roho ya kukushtaki. Neno Satan, kwa ambao mnajua, Mungu hakumfukuza mbinguni shetani. Shetani hakuwa shetani toka mbinguni, shetani alikuwa malaika wa nuru Lucifer. Lakini tokea mbinguni Mungu alipoanza kuona mabaya moyoni mwake, that is when he became Satan. Satan ni neno linamaanisha accuser. Ni neno linamaanisha accuser, mshtaki. Kwa hiyo mtu anapokosea ama kunapokuwa na dhambi ya asili, kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni shtaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Panapotokea shtaka kwenye ulimwengu wa roho, ndio lile kosa linakuwa na validity ya kumrudisha mtu nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoingia kwenye toba, unatakiwa kujua kwamba toba yako pia inategemea muda, kwa sababu shitaka likidumu linakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Shitaka likidumu linakurudisha nyuma. Mshukuru sana Mungu kama amekumiminia roho ya toba. Kwenye ibada ya leo Mungu akimimina roho ya toba, mshukuru sana, kwa sababu hiyo roho itakusababisha utatengeneza mpaka na familia yako. Yaani wewe mmoja unaweza ukashangaa umewekwa kwenye toba muda mrefu, kumbe kukaa kwako kwenye toba muda mrefu unatengeneza ya familia, unatengeneza ya ukoo, unatengeneza ya kanisa, unatengeneza ya himaya, unatengeneza ya watu wengi. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza akatwishwa toba ya watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Akajikuta anaomba kwa ajili ya wengi. Hatua ya pili ni ukiri. Bwana Yesu apewe sifa sana. God is good. God is good all the times. Hatua ya pili ni ukiri. Zaburi ya 51. Kitabu cha Zaburi sura ya 51. Utaenda pamoja na mimi mstari ule wa 4. Ili toba ikubaliwe, lazima ambaye amekosea alikubali kosa lake hata kama hajalitaja. Bwana Yesu asifiwe. Lazima alikubali kosa lake hata kama hajalitaja. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mara nyingi watu wanapoingia kwenye toba wanajihesabia haki. Na ukijihesabia haki kwenye toba, toba yako inakuwa juu juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toba isiyojihesabia haki ni toba kama ya mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa ametoka kukosea hapa, na nabii wa Mungu alikuwa ametoka kumwambia kwamba Mungu anataka ashushe adhabu juu yako. Kwa hiyo Daudi alichofanya, alikubali kwanza kosa. Akasema wewe uonekane kuwa safi utoapo hukumu, kwa sababu in case utanihukumu mimi kweli na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili ya toba ni ukiri. Kukiri kwamba ni kweli nilichoambiwa nitubie, nina haki ya kutubu kwa sababu kosa ni langu na Mungu ni mwenye haki. Tunapomapproach Mungu kama sisi ni wenye haki muda wote, kuna namna hatuwezi tukakutana na msamaha wake fully. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes kuna vitu vitaendelea kukurudisha nyuma kwa sababu ya vile ambavyo umejitem ndani. I am fine without anyone. If you are fine without anyone, you are not anyone yourself. Bwana Yesu asifiwe. In Christianity ama katika mwili wa Kristo hakuna kitu kinaitwa self-made. Self-made labda ipo kwenye business. Bwana Yesu asifiwe. Katika matajiri ambao wanani-inspire ni Dangote. Utajiri wake haujashikamana na kitu chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haujashikamana na siasa. Kwa hiyo in case mwanasiasa akija kwenye madaraka akitaka kumshusha Dangote kwa sababu yeye ndo aliyemuinua, inashindikana, kwa sababu Dangote hajainuka kwa kupitia watu wengine. So utajiri wake unaitwa self-made billionaire. He's a self-made billionaire.
Lakini in Christianity there are no self-made Christians. Wewe unamtegemea mwenzako, wewe unamtegemea mchungaji, mchungaji anakutegemea wewe. Hakuna self-made katika mambo ya kiroho. We are all God made. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mithali sura ya 28 katika kipengele cha ukiri. Mithali sura ya 28. Bado tuko katika kipengele cha pili cha ukiri. God is good. God is good. Mstari wa 13, Biblia inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye na kuziacha, maana yake going before the Lord with a confession. Going before the Lord pasipo sio kumwambia tu Mungu nisamee, unamfanyia Mungu Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naomba nisamee, unafanya kidole hivi Alhamisi kwa Mungu hapo usiseme kwamba Mungu anajua mambo yote eti kanielewa kwamba nimesema Mungu ile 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 ile. Bwana Yesu apewe sifa. Confession inaleta freedom. Kuna baadhi ya madhehebu ya wenzetu ambao mnayafahamu, mtu akishachukua lundo lake la dhambi labda la mwezi, Bwana Yesu apewe sifa, anaenda kukaa kwenye kizimba, anaanza kuconfess. Upande wa pili huku kunakuwa kuna mtu. Yule mtu anasikiliza, sijajua yeye anaconfessigi wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini akisha confess yote ndio anaingizwa kwenye kitubio. Bwana Yesu apewe sifa. Na akiondoka pale with a clean heart, anajua amepata msamaha. Right now you have angels as messengers. Sasa hizi you have the Holy Spirit kama mediator. Bwana Yesu apewe sifa, ambapo unaweza kukaa na Roho Mtakatifu alafu ukaachilia confession. Sijajua kama unajua ama unakuaga na vikao vyako binafsi. Do you have time to talk to yourself? Sasa naomba usifanye hivyo kwenye mwendo kasi, sawa? Usiende kufanya hivyo kwenye mwendo kasi ukaanza kuongea mwenyewe ama barabarani. No, you can address something in prayer. Yani muda huu uko kwenye maombi unaongea. Sometimes I talk to myself when I am alone. I tell myself you will not fail. Sio kama unafanyaga hicho. Kwamba ninakaa najiongelesha mwenyewe kwamba you will not, you are too anointed to fail. You are too anointed to backslide. You are too unajisemesha we mwenyewe. Kuna muda pia unatakiwa kuwafanya hivyo hivyo, lakini confession. Kwamba you confess before the Lord alafu una ask for humble forgiveness. Kuna forgiveness, kuna arrogant forgiveness, alafu kuna humble forgiveness. Arrogant forgiveness ni kama ya yule mtoza ushuru, yule Farisayo alipoenda mbele za Mungu akaanza kumkumbusha zaka. Mimi natoa zaka, naomba mara tatu kwa siku, ninafanya hivi na hivi, mimi sio kama mtoza ushuru. Bwana Yesu apewe sifa. Ameenda kweli kuomba toba. Kanisa, mnanielewa? God is good all the times. Mnanielewa watakatifu? God is good. Nenda mbele za Mungu alafu uwe na muda wa ukiri. Nenda mbele za Mungu uwe na muda wa kutamka, wa kumwambia kwamba I need to overcome 1, 2 and 3. I need to move before each na each. Ninatamka nikiwa naongea, nina ease burden. Wewe ni shahidi, kuna watu ukiongea nao ama kuna vitu ukiongea moyo wako unakuwa mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unavyozidi kuwa mzito unaua nguvu ya maombi. Kuna watu wana nguvu ya maombi na shetani anachofanya anahakikisha moyo wako unakuwa mzito. Na let me tell you something, mtu yoyote anayeomba sana anakuwaga sensitive sana. Kanisa, sijui unanielewa. Mtu yoyote ambaye anaomba sana pia ni mwepesi kuumia, kwa sababu nafsi yake inakuwa safi, anavyozidi kuomba inasafishika kama ya mtoto. Kwa hiyo kitu kidogo kinaweza kumstrike kwa nguvu zaidi. Hii injili inaeleweka? Hii injili inaeleweka kanisa? God is good. Kwa hiyo shetani anajua maombi yako kama yana impact, yana nguvu, hana shida ya kuyazuia sasa hizi. Kidogo kidogo ana deposit vitu, anaweka vitu kwenye huo moyo vizito kidogo kidogo. Sometimes unafika kipindi unafunga kweli lakini hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kuna wapendwa wanafunga waombi? Mpendwa anafunga lakini anachofanya labda anasoma mstari mmoja wa Biblia, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Bas, hapo ashamaliza. Akitoka hapo labda usiku kumwambia Mungu au ule muda wa kufuturu ndio kidogo kuondoa ile hukumu, naambia Mungu mahitaji yangu unayajua. Kumbuka nimekaa masaa 12 bila kula kwa ajili yako. Jamani, usipokula huku duniani, kule mbinguni Mungu ashibi. Unapoacha kula huku maanishi chakula kinaenda mbinguni. Tunaacha kula, maana yake we are abstaining food for God. Kwa hiyo I am abstaining food for prayer.
I am abstaining food so that I can eat in the spirit. Lakini kuna haya maombi tunajifariji. Bwana Yesu asifiwe. Hizi 40 hapa juzi kuna watu wamefunga hizi 40 vizuri. Lakini walichofanya ni andiko moja ama ule muda wa kufuturu ule wamefanya hivyo. Msalaba wenyewe umeukosea kuupiga. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wenyewe umekosea, na mpaka sasa hizi nahimizwa kwamba kuna watu zile 40 hujafunga. Mungu aendelee kukusaidia, endelea kupunguza. Hujajua umeacha ngapi, zirudie zote. Kama hujajua umeacha ngapi, zirudie zote. Unaweza kufunga, sio kwa ajili ya mchungaji, ni kwa ajili yako. Yesu asifiwe. Ukakiri kwa jina la Yesu. Ukakiri kwamba Mungu, mimi sijafunga, na sijafunga kwa sababu kimsingi nimechoka. Nimechoka. Kwa hiyo naomba nguvu, alafu naomba nifunge. Mimi nakuwa inspired jamani. Kama mtumishi, kuna mtumishi wa Mungu niliwaambia hapa Ijumaa wakati tunaomba maombi ya deliverance, kuna mtumishi ameanza maombi na miaka 13. Hiyo ni daring ya kiasi gani? Evan Roberts ameanza maombi na miaka 13. Yaani mtoto wa miaka 13 alicatch revelation ya mbinguni, akaanza kuomba na miaka 13 mpaka miaka 26. Akapata uamsho ambao alikuwa anauomba kwa ajili ya himaya nzima. Sisi tuna watoto wana miaka 15 tunasema ni wadogo. Tuna watoto wana miaka 12 tunasema ni wadogo. Lakini Evan Roberts ameanza kuomba na miaka 13. Miaka 13 ameshajua kwamba haya maono ni ya mbinguni kama watoto wako wanavyojua. Wewe unavyoomba wanakusikia. They just need a parent ambao watatamka maneno, watoto wangu anzeni kuomba, na wataomba kwa jina la Yesu. Huyo mtoto ameomba miaka 13, na alipoanzisha kikundi cha maombi cha watu 26 waliomba wiki 2 tu, Mungu akashuka. Wiki 2 Mungu alizoshuka ni kwa sababu ya miaka 13 Evan Roberts ambazo ameinvest. Ikawe kwetu kwa jina la Yesu. Mungu akainue mtoto mmoja ama wawili katika hao watoto wetu, akaanze kuomba uamsho kwa jina la Yesu. Akaanze kuomba watu kuinuliwa. Sijui kama unajua kwamba kuna hospitali zinasemekana watu wakienda pale lazima wafe. Hivi unafikiria hiyo ni lazima? Ni kwa sababu hakuna uamsho. Kwamba kuna hospitali, kuna vitanda viko kwenye baadhi ya hospitali. Nimemsikia kuna mgonjwa juzi mjanja mjanja naye kweli kweli. Lakini kuna hospitali kapelekwa akakataa kulalia kitanda fulani. Nini? Ye mgeni pale, Bwana Yesu apewe sifa. Ye mgeni pale kaambiwa bwana hicho kitanda kila anayelalia anakwenda. Pamoja na ujanja ujanja wake akapita hivi. Kamera unachukua hii. Bwana Yesu asifiwe. Na bado ikatokea kweli akalala kingine na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hiyo hali ikae kwenye taifa? Kwa nini hiyo hali ikae kwenye taifa? Ni kwa sababu hakuna uamsho. Uso wa Mungu hauonekani tena kama zamani. Lakini tulikuwa tunaweza sisi kama kanisa, siwezi mimi kila siku nikawa naenda Ocean Road peke yangu. Sisi kama kanisa tukagawana hospitali, nikasema kwamba kila Jumapili tukitoka kwenye ibada, mimi na wenzangu watatu tutakuwa tunaenda kuomba hospitali fulani. Kila siku fulani, hata tukikataliwa kuombea wagonjwa, kitendo kwamba sisi tumefika na mafuta tuliotoka nayo kanisani, tukikanyaga tu pale hakuna mtu anakufa. Haiwezekani kitanda kikageuzwa jeneza na shetani, sisi tukashindwa kugeuza hospitali madhabahu. Ukawe na nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Ukawe na nguvu za Mungu. Ni rahisi sana sasa hizi kuchukulia kawaida mpaka siku wewe utakapojikuta kwenye hospitali hiyo na unakaribia kulalizwa hapo. God is good. Hii injili inaeleweka. Injili inaeleweka watakatifu. Hatua ya tatu, kukubali kuingia katika maombi ya kuomba msamaha. Kukubali kuingia katika maombi ya msamaha. Kukubali kuomba huo msamaha. Fungua kitabu cha Yona sura ya 3. Yona. Kitabu cha Yona, Agano la Kale, sura ya 3. Nitasoma kuanzia mstari wa 6 kwa jina la Yesu Kristo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Mstari wa 7, naye akapiga mbiu akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala kunywa maji. Mstari wa 8, bali na wafunike nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Pigia mstari, wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulimo Udhalimu ulio mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari, wakamlilia Mungu kwa nguvu. Kuna vitu tunaombea toba, lakini tunashangaa vinaendelea kuwa na uhalali kwa sababu toba yetu tunayoomba hatujaingia katika kumlilia Mungu kwa nguvu kwamba vitu fulani viishe katika taifa letu. Bwana Yesu apewe sifa. Vitu fulani viishe katika taifa letu. Nataka nikwambie, hii sijui itakuwa ni unabii kwako ama ni vipi, lakini miezi ya 9 na ya 10 itakuwa ni miezi migumu kwa ulimwengu wa roho. Mungu alivyonionyesha, itakuwa ni miezi yenye matukio mengi sana, mwezi wa 9 na wa 10. Kwa hiyo ndio maana Mungu analiandaa kanisa liombe toba. Itakuwa ni miezi ambayo imejaa niseme kashkash nyingi sana. Ni miezi ambayo itakuwa imejaa vifo vya ghafla. Roho Mtakatifu ndivyo anavyoniambia. Kwa hiyo Mungu anataka kanisa likaingie kuanza kufanya matengenezo. Kanisa likaanze kuingia katika maombi ya toba. Ukikosa prayer point za kuomba katika maombi yako, mwambie Mungu ufunue uso wako. Amina. Ukikosa kitu cha kuomba katika maombi yako, mwambie Mungu funua uso wako katika nyakati hizi. Ufunue uso wako kwangu, ufunue uso wako kwenye maisha yangu, ufunue uso wako kwenye kila eneo la uhitaji wangu, nisiwe na uhitaji kwa sababu uso wako umefunuka kwangu. Just tell God to reveal himself. Our ministry's motto is revealing Jesus Christ, and that is what is expecting us to do. Anatutarajia tuufunue uso wake katika ulimwengu, katika maisha yetu. Uso wa Mungu ukifunuka kwako, umefunuka kwa wengine pia. God is good. God is good all the times. Mungu akakusaidia unapoenda kuingia katika haya maombi, unapopata taarifa. Biblia inasema mfalme akavaa nguo za magunia. Kizazi chetu hatuvai nguo za magunia, tunajinyenyekesha. Maana yake unaposikia kuna toba inahitajika, utakaa chini, utaanza kuomba. Revival inategemea toba. Bwana Yesu apewe sifa. Revival inategemea maombi ya toba. Kina John Wesley walikaa muda mrefu wakaomba toba. Kina Tommy Hicks walikaa muda mrefu wakaomba toba. Watu waliomba, malaika wakaachiliwa maeneo mbalimbali. Bwana Yesu apewe sifa. Nishai kukaa hapa madhabahuni nikakufundisha, nikakusimulia juu ya mtumishi anaitwa William Branham. Alitokewa na malaika akamwambia, nitakufunulia mambo yote ya watu, ya nyuma, ya sasa na ya baadaye. Hivyo tu. Lakini sio peke yake alikuwa anaomba toba. Watu walikuwa wamekusanyika kama hivi kanisa, wanaomba uamsho. Wakaangaliwa watu gani ambao not only serious people, broken people. Mungu akaangalia who is broken enough ambaye ninaweza kumtumia. Akamuona William Branham. Akatuma malaika muda huo huo wakati Branham anashukiwa na Kathryn Kuhlman anashukiwa na wakwake. Anaambia wewe utakuwa na karama ya uponyaji, wewe utakuwa na karama ya unabii. Mtumishi wa Mungu William Branham ni mmoja wa watumishi ambao alikuwa ukimbukia hoteli kwenda kwenye sehemu fulani, hauna haja ya kumpa taarifa. Kama umeshakilipia chumba, atafika kwenye huo mkoa, atakipata, atachukua funguo, ataingia, mtamkuta ndani. Kila kitu anafanya kwa maelekezo yake, kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Anaenda. Kama umeshawahi kuona picha ya mtumishi ambaye walicapture ile ring ambayo anatembea nayo mtu aliokoka, ilikuwa captured kwenye kamera ya kwake, ilionekana. Lakini yote inaanza na maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. I mean a spiritual ring was seen physically. Diski zikikataliwa hapo, unaona kuna wapendwa sana. Mtumishi, hiyo kamera gani? Kamera kama hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kamera kama kamera, watu wali capture the glory of God was seen tangible in a camera. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atusaidie. Kuna wenzetu wako sehemu wanaomba toba, ndio maana nasikia huu mzigo. Kuna watu wako wanaomba uamsho, watakapoomba Mungu akakuloketi wewe, akaniloketi mimi kwa jina la Yesu. Kuna wenzetu wanaomba sasa hizi, ninaomba tukakae chini kuomba. Mwezi ukifika wa 8 nadhani kwa mwalimu kule Dodoma, kuna watu wanaomba jumla, huu ni mwaka wa 6 wanaomba tu, hawajapumzika hata siku moja. Wanaomba masaa 24, wanapokezana. Huu ni mwaka wa 6. People are praying for revival. Bwana Yesu apewe sifa. People are praying for the hopeless. Uwe una muda unajiunganisha na hayo maombi kwamba Mungu na mimi najiunga na wana maombi wa kitaifa. Sijui Mungu akikwambia ombe taifa unachukuliaga kwa mzigo kiasi gani. Lakini wewe unapoomba Mungu anatusimamisha sisi. Wewe ambaye umeambiwa ombea taifa na unapuza, unajua maombi ya kitaifa ukiwa unaomba wakati unadaiwa kodi kidogo inakuletea maswali. Mungu, ninaombea taifa la, mimi mwenyewe najiombea saa ngapi? Mungu hatujibu tu kwa sababu tumeomba, anatujibu kwa sababu tumetii. Bwana Yesu asifiwe. Hii imeeleweka kwa mtu mmoja, naona amen imekuwa moja. Nasema Mungu hakujibu kwa sababu umeomba, anakujibu kwa sababu umetii. Ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Ninajua nikiangalia kanisa langu najua kuna waombezi wa taifa zaidi ya 8, zaidi ya 10. Lakini labda ni wawili tu ndo wanaomba. Tena kuomba yenyewe ni juu juu tu. Kuna kipindi Mungu alinipa maombi ya ajabu sana na nikashangaa mimi kwa nini niombe hivyo. Nilikuwa naombea vyanzo vya maji vyote vya nchi toba. Na ni muda mrefu. Mungu ananiambia ombea vyanzo vya maji. Sasa nikiangalia uhusiano wangu mimi na maji ni mzuri, Bwana Yesu asifiwe. Ni uhusiano mzuri lakini sio wa kiasi cha kuombeana vile. Kila nikikaa kwenye maombi nikimwambia Mungu huu muda nataka niombee, kuna muda nataka nipige kabisa goti, labda niombee huduma yangu ama niombee uchumi ama niombee kitu fulani, Mungu ananiambia Ruvu, na mipaka ya nchi ambayo sijawahi kuivuka ninaletewa kichwani. Naambiwa kuna Mtukula, kuna mpaka wa huku wapi Nakonde, mpaka wa Tanzania na Zambia, Tunduma, kuna mpaka gani? Najulishwa mipaka. Namuuliza Roho Mtakatifu, hii inanihusu nini mimi? Ananiambia omba. Watakatifu, toba kama za hivyo sio za muda mrefu. Unaomba kipindi kile Mungu amesema. Baada ya ule muda kupita, niliacha hiyo toba. Nilikuwa naombea vyanzo vya maji. Ziwa Tanganyika mimi naliombea kama nani? Hapa ninapokuambia, unaponiona, sijawahi kuliona Ziwa Tanganyika toka nimezaliwa. Nimeliona Ziwa Victoria. Tanganyika naliona kwenye TV, kwenye television na kwenye video. Sijawahi kwenda hata kufika, lakini naambiwa intercede, omba, omba, achilia damu ya Yesu kwenye vyanzo vya maji, achilia damu ya Yesu, fikra za watu zipate kumtii Kristo. Kuna matamko, kuna matambiko yanafanywa kwenye maji. Watakatifu, ukiona kuna vita vikali sana kwenye ndoa za Tanzania, vita za ndoa zinatoka baharini. Kuna spirits zinaitwa marine spirits. Nikipata nafasi tafundisha, itakuwa ni ibada nzima nifundishe tu marine spirits. Marine spirit ndizo ambazo zinafanya vita na ndoa za watu leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akikuita kuombea maji, baada ya kuniambia hivyo mpaka nimemaliza hiyo toba ndio nikaanza kufundishwa juu ya Marine Kingdom, kwamba kuna Marine Kingdom ambazo zinafanya kazi kinyume na ndoa. Na hizo Marine Kingdom umeshawahi kusikia kijana wa kiume hana kazi? Yupo, hana kazi lakini ana watoto kila mtaa. That is a marine spirit. Umeshawahi kusikia binti ambaye ana labda ana ni kwamba yeye ndani yake, nimewahi kuona mtu wa hivyo, unamuonya, unamkanya, akitoka nenda anazaa. Anakaa mwaka mmoja, anatubu, anarudi anazaa tena. Na mtu mwingine anatubu tena, anazaa mtu, anazaa tena. Anaweza kuzaa watoto wengi wengi ambao amezaa na baba tofauti. Na sema with all due respect, Bwana Yesu apewe sifa. Ni marine spirit zinamdrive. Sisi kwa Kiswahili tunaita majini mahaba ama roho za baharini, incubus and succubus. Bwana Yesu asifiwe. Incubus and succubus. Watu wengi ambao wanasumbuliwa na hizo roho ni kweli wana greatness, lakini greatness can be trapped in hell. Kwa hiyo niliingizwa kwenye toba ya muda mrefu kuombea maji, na sikuwa najua naombea maji kwa ajili gani. Naambiwa omba kwa ajili ya Ruvu, omba kwa ajili ya bahari ya Hindi, omba kwa ajili ya vyanzo vya. Nikawa nashangaa, Mungu ama unanifundisha labda unanitengenezea spiritual muscles. Hapana, lakini kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu alikuwa amejitengenezea mtu ambaye ana intercede for the waters. Na hivyo Roho Mtakatifu ndivyo ananiambia, you will save marriages when you deal with the source. The source is the marine world. Marine world ndio inamfanya mtu akuchoke, akuone kwamba wewe humfai tena. Marine world ndio ambayo inakaa in between lovers. Huyo amelala huku, huyo amelala huku. Kuna roho inalala katikati. And always unakosa affection na mwenzako just because there's a marine kingdom working against your marriage. Bwana Yesu asifiwe. Mnaendelea kufuatilia takwimu za ndoa zinavyovunjika, si ndio? Si mnafuatilia? 111 kwa mwezi. Sio kitu cha kawaida. Yaani hiyo sio Tanzania ambayo Nyerere akiinuka leo atashangaa. Ni kweli hichi kitu? Utaambia ni kweli. Ataambia mimi sikukiacha hivyo, atakufa tena kwa mshtuko. Sio kitu ambacho alikiacha kwenye hili taifa kwamba watu wanaachana kwa retio ni kubwa sana kuwahi kutokea. Hii rate ya Bwana Yesu apewe sifa. Unapitiaga mitandao watu wanasema kwamba everyone is cheating. No, not everyone is cheating. Bwana Yesu apewe sifa. Only those possessed with the marine spirits are the one cheating. Mimi siamini kama wewe una cheat. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Lakini Marine Kingdom imekuwa na nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu intercessors hawajasimama kwenye nafasi. Marine Kingdom imekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuoperate effectively. Biblia inasema sisi hapa, sisi tunaamini tunafanya vyema, lakini mashetani wanaamini na kutetemeka. Jamani, imani inafanya mambo unayoyafanya yawe effective sana. Si unajua hilo eh? Biblia inasema Marine Kingdom zinaamini na kutetemeka.
Marine Kingdom zinaamini kile zinachofanya na zinatetemeka. Mungu ananiambia go and talk about the Marine Kingdom. Watu wengine wananunua urembo, labda urembo fulani wa kuweka mwilini, lakini ule urembo umetoka kwenye Marine Kingdom fulani. Unaanza kuwa attract. Bwana Yesu apewe sifa. Ghafla unaanza kudevelop affection nje ya ndoa, unaanza kudevelop affection na spouse multiple, lakini yote ni kwa sababu ya cosmetics labda ama kitu fulani chochote from the marine world. And God wants you to pray. Ninajua ninavyoongea hivi roho inamwingia mtu kuingia kwenye maombi ya kitaifa. Sio swala la kujiombea sisi wenyewe tu. Na wewe unajua kabisa ukiomba toba ya pamoja inakutengenezea furaha. Mpo ambao mnaombaga hivyo. Ukisikia kuomba toba ya peke yako unaomba kidogo, lakini ikija toba ya watu wengi unapata mzigo mkali sana. Hiyo ndio ofisi yako. Kaa katika ofisi yako. Not every prophet will open a church. Other prophets will intercede at home. Other prophets will intercede on prayer mountains. Bwana Yesu asifiwe. Watakaa milimani wataomba, na huku sisi wengine tutapona. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kanisa, unanielewa? Injili inaeleweka? Tuko kipengele cha ngapi kama tuenda pamoja? Cha tatu, kukubali kutengeneza. Kipengele cha nne, kukubali kutengeneza. Nani atasimama kwenye nafasi ili hizi marine spirits zisipate kibali kwenye ndoa za wanayada, zisipate kibali kwenye ndoa za Watanzania, zisipate kibali popote pale? Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya roho inayoachiliwa na marine spirit ni watu kuwa wa dhambi kupita kiasi, yaani watu kuwa watu wa starehe kupita kiasi. Mfano, Biblia inasema katika wafalme wote wa Israeli hakuna mfalme aliyetenda dhambi kama Ahabu, kwa sababu alimuoa Yezebeli, Yezebeli ambaye alikuwa ni marine queen. Bwana Yesu asifiwe. Yezebeli ambaye alikuwa ni marine queen. Kwa hiyo kwa sababu ya mke aliyeoa, yule mtu akawa ni mdhambi mno. Nachotaka nikwambie, kuna vitu unaweza ukaviona ndani ya watoto vinachipuka mapema visivyo sahihi, lakini ni hizo roho za baharini ambazo zinafanya kazi. Mungu anataka kuingize kwenye toba. Kimsingi hiyo toba nisingeiomba, nisingekuja hata kukuhadisia chochote, kwa sababu ni toba fulani ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni toba ngumu kukaa unaombea kitu ambacho mwenyewe nikikaa nikipima sijui kitani benefit vipi mimi kuombea ziwa, kuombea maji, kuombea hichi, kuombea kile. Bwana Yesu apewe sifa. Ukawe na moyo wa toba kwa jina la Yesu. Ukawe na moyo wa toba kwa jina la Yesu. Kubali kutengeneza. Kipengele cha nne cha toba ni kukubali kuingia kazini kufanya matengenezo. Kuna baadhi ya vitu baada ya kuviombea toba inabidi uvi undo. Bwana Yesu asifiwe. Kuvi undo kwamba labda toba unayoomba ni kwa sababu ya vinyongo, lakini vile vinyongo vilitokana na kukorofishana na mtu fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatamani sana. Hichi ni kitu amekuwa akiniambia kila mwisho wa mwaka ama mwisho wa misimu. Ananiambia tengeneza na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama una miula yako ya kutengeneza na maadui zako. Sijui kama una kipindi cha maisha yako ambao unawatafuta ambao mmekoseana, mnaambiana ukweli ama mnakaa chini mnaongea, mnayatengeneza yanaisha. Lakini toba yoyote ile inahitaji matengenezo. Toba yoyote inahitaji ku undo, not only prayer. Prayer is good, but you need to undo some things. You need to unsay some words. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaomba toba, kuna maneno unatakiwa uyafute. Na hayo maneno haufuti tu ndani, hata kwenye atmosphere. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnasikiaga viongozi likitokea tukio baya labda kwenye taifa, labda mtu amekatwa mkono ama nini, wanasemaje? Wanasema tunalaani vikali kile kitendo. Tumekuwa tunalaani vikali vitendo, lakini havijaacha kutokea. Nisikilize, kiongozi anapolaani vikali, laana zinashika anga. Mtakatifu anapoomba toba, toba inasafisha anga. Tunalaani vikali kitendo cha kumkamata bwana fulani na kumkata kiganja chake. Tunavolaani vikali tunabadilishaga kweli. Kwa hiyo kuna mtu Mungu amemuita kufanya matengenezo ambaye ni wewe, utabariki vikali. Utakuwa ukishamaliza kuomba unatamka, unawatamkia watu. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria hapa Tanzania kuna majina yanapita kila siku baada ya siku, kuna majina tunaitwa vijana. Limeisha jina la vijana wa hovyo, limekuja jina la chawa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unajisikiaje mtakatifu kwamba kuna mtu kule nje anaitwa chawa?
Yaani kazi yake kumfuata mwenzake. Unajua chawa anavyokera, eh? Mmeshawahi kung'atwa na chawa jamani? Jamani chawa si tunawajua? God is good. Basi watu wa mjini wanataka kujifanya eti hawamjui, na kwa kochi lako nyumbani linatusemea ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Unawajua, unajua kwamba wadudu ni they are hectic, lakini ndio jina amepewa kijana. Haujajua kwamba hizo roho zinatengeneza mapumbaza kwa watu. Watu wanakuwa hawana maamuzi, taifa linakuwa na watu ambao kweli they behave like chawa. Mimi naomba kwa jina Yesu, kama we ni chawa mtu, nafuta hilo jina kwa damu ya Yesu. Yaani unaweza ukawepo hapa na kuheshimu na jinsi ulivyokaa vizuri, lakini mtaani unaambiwa chawa, unasema yeye ndio mimi. Nafuta hilo neno kwa damu ya Yesu. Naomba lisiwe juu ya taifa la Tanzania kwa jina la Yesu. Naomba neno la vijana wa hovyo lisiwepo Tanzania kwa jina la Yesu. Angalia mataifa makubwa, kama kuna mtu anaitwa kijana wa ovyo, hata kama yuko ovyo wanamficha soba. Nawaambia ukweli, kuna sehemu ambazo mtu yeyote akionekana yuko sawa, ni bora wampeleke soba, wasiharibu image ya miji yao kwa sababu tu ya jinsi ambavyo wanataka kujiportray in public. Lakini kila jina baya liachiliwe huku. Kwa sababu gani? Mungu anataka wewe ukaingie kwenye matengenezo. Ingia kwenye matengenezo cha wewe uanze kuwa mtu sahihi. Most of us are looking for right people, but we are not right people. God is good. The process of looking for a right person, we should start becoming the right people. God is good. Hatua ya nne, kuweka agano la kutorudia. Kuweka agano la kutorudia. Hatua ya tano, kuweka agano la kutorudia kwa kutumia damu ya Yesu. Kuweka agano la kutokurudia. Agano kwa damu ya Yesu. Nachotaka ujifunze hapa ni kwamba toba yoyote isiyohusisha damu ya Yesu haina uhalali. Kwa hiyo kuweka agano la kutokurudia maana yake utakuwa unafuta kile kilichotokea na kumbukumbu lake kupitia maombi kwa damu ya Yesu. Utakuwa katika maombi ya kuitumia damu ya Yesu kufuta aina fulani ya uhalali. Utakuwa unaondoa uhalali kwa kutumia damu. Utakuwa unashughulika na uhalali kwa kutumia damu. Utakuwa unaomba ukiachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo lenye mambo ya kujirudia. Kila eneo lenye labda nguvu za giza ama chochote kile, utakuwa unaachilia damu ya Yesu, na damu inafanya kazi kwa imani. Kwa hiyo kwenye eneo lolote ambapo mambo yanajirudia, utaachilia damu ya Yesu. Kiwango cha damu ambacho kitakubalika kwenye ile eneo ndio kitaamua kuto kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimejifunza kwenye shule ya Mungu, kama kuna vitu hujavikamilisha utavirudia sooner ama later. Sijui umeliona hilo? Yaani kuna kozi ukiiskip huku nyuma lazima italetwa tena mbele. Kwa hiyo kama unataka kozi fulani uimalize, ni jinsi gani ambavyo utashughulika nayo wakati imeletwa mbele ili isijirudie tena. So some things zinaletwa tena mbele, zitaletwa tena mbele mpaka ambapo damu ya Yesu ambayo umeikaribisha kwenye hilo eneo itatosheleza hilo jambo kuto kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Mathayo 26:28. Mathayo 26:28. Hicho ni kipengele cha ondoleo la hatia kwa kupitia damu ya Yesu. Kipengele cha sita, ondoleo la hatia. Kipengele cha sita ni ondoleo la hatia kwa kupitia damu ya Yesu. Mathayo 26 mstari wa 28. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Maana yake hapo tutaita dimension ya damu ya Yesu kwa ajili ya ondoleo. Utakaa chini kumwambia Mungu vile ambavyo unaviona haviko sawa kwenye maisha yangu, vinavyokuzuia we kujifunua vikapate kuondolewa na damu yako. Maana yake Mungu akiliangalia kosa lako alioni tena, anaona damu yake. Kwa hiyo God sees his blood, I mean he sees the blood of Jesus, na ndio hapo ambapo unapata rehema. Watakatifu, maombi yaliyo sahihi yanakuwaga boring kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umewahi kumwambia Mungu have mercy on me hata lisaa lizima, inachosha. Have mercy on me. Have mercy on me Lord. Have mercy. Have mercy. Have mercy. Inachosha, unaweza kujikuta umelala. Lakini maombi ya kubadilisha badilisha labda prayer point unajikuta yana nguvu sana. Ila sometimes you just need to talk.
You need to talk in the spirit kwamba have mercy Holy Spirit, have mercy. Mungu nioshe kwa neema yako, nioshe kwa huruma yako, huruma yako iniinue, huruma yako inipeleke, huruma yako inisaidie. The more you pray, the more the blood of Jesus comes upon your life. Bwana Yesu asifiwe. Unavyozidi kuomba, damu ya Yesu inazidi kuachiliwa kwenye maisha yako. Ukawe na funga hizo. Natangaza leo funga siku 5 kwa ambao utajisikia kufunga, funga. Hizi ni tofauti na zile 40 kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba tu uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Utakayesikia amani kufunga hizo funga funga, mimi nitakuwa nafunga. I just want to see the face of God. Bwana Yesu asifiwe. I wish to see a new dimension of God. I need to see the fulfillment of God in my life, in your life. Tuanze tukumwambia Mungu, naomba ni ujifunue. Watakatifu, kuna mapepo hayawezi kukaa Mungu akijifunua. Sio kuna, hakuna pepo anaweza kukaa Mungu akijifunua kwako. Kwa hiyo sometimes hautakuwa tu kwenye maombi ya deliverance, utaambia Mungu jifunue, Mungu jifunue. Kuna watu wengi wamefanyiwa deliverance pasipo binadamu. Hakuna mtu aliyewasaidia, walikuwa tu katika maombi ya kumwambia Mungu jifunue, wakatapika sana. Mtumishi wa Mungu Moses Kulola hakufanyiwa deliverance na mtu. Alikuwa kwenye maombi ya kuutafuta tu uso wa Mungu, akiomba ondoleo la dhambi kwenye taifa la Tanzania. Yeye mwenyewe mizimu kwenye ya ukoo wa baba yake, maana yake mzee huyo Kulola sasa, ikaanza kumtoka. Anasema akaanza kutapika, akatapika, akatapika, akasikia mtu anatoka ndani yake na ni mbabu na amefanana naye, na Kulola alikuwa bado kijana. Yakamtoka, na yalipofika visigino vimekaribia kichwani, visigino vya ule mzimu ikawa inamng'ang'ania sana, inataka kumuua. Lakini mizimu ikatoka, nguvu za Mungu zikamjaa. Ndio huyu Kulola ambaye ametembea Tanzania nzima akisambaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia wachungaji wengi ambao leo wana miaka 70, 80, wakubwa walioondoka wengi including Mwalimu Christopher Mwakasege wameokoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alifanyiwa deliverance mwenyewe. Kuna kipindi utaomba toba mpaka mapepo hayatakaa kwako. Kuna kipindi utaomba toba mpaka mashambulio ya maadui zako hayatakuwa na nafasi, just because you are praying. Upo katika maombi ya toba, unamwambia tu Mungu, ninatengeneza na wewe. Sijui natengeneza wapi, lakini ninatengeneza kwa sababu kama siuoni uso wako, maana yake kuna sehemu katika jamii yangu hapako sawa. Ninatengeneza na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninatengeneza na wewe Mungu uliyeniumba. Na pale pale Mungu atakwambia, nenda kachukue chupa ya maji. Chukua hayo maji, mimina nusu kwenye kikombe, yabadilishe kuwa damu ya Yesu. Unapotii ile sauti, umeyashika yale maji. The moment you drink, unadondoka. Ukidondoka, ukiinuka, umekuwa delivered kwa sababu umetii. I have seen people being delivered by themselves. I have been delivered sometimes by myself. Mungu ananiambia tu mwenyewe, shika chupa, anza kunywa. Ninachukua chupa ya maji na mimina, ninaomba, sijayashika, nimeacha mezani. Na nena rapa sika ramakura, repa shaka, ropo sika. Mungu ananiambia nguvu zangu ziko humo ndani tayari. Sio kwa kuwa umeomba, kwa kuwa umenitii. Kunywa hayo maji, na kunywa naanza kutapika. Long time ago I used to deliver myself. Bwana Yesu apewe sifa. Naanza kutapika, naanza kutapika, namsikia Mungu ameshuka kwa namna ya tofauti kwa sababu niko kwenye maombi ya toba. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Kuna vitu utaviondoa kwenye maisha yako kwa sababu unaomba toba. Kuna vitu utaviondoa kwa ndugu zako kwa sababu wewe ndio kuhani wao unaombea toba. Wewe ndio kuhani wao, umekaa chini unamwambia Mungu, my clan cannot end like this. Ndugu zangu hawezi kuishia hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, unanielewa? Umeenda kwenye harusi ukaona ndugu zako walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiona umechoka, je, nenda kwenye harusi. Siku akisema ndugu za bwana harusi, wewe ndio bwana, wewe ndio ndugu wa bwana harusi. Angalia ndugu zako walivyo na mapengo. Bwana Yesu asifiwe. Angalia baadhi ya watu kwenye ukoo wako sasa hizi ni vijana kama wewe wanakunywa gongo. Wamechoka, wamechoka kweli kweli, na wewe ndio mwenye afadhali. Kaa chini wewe mwenye afadhali, omba. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu, shida ni kwamba tukiwa tunamtazamia Mungu sehemu anapotutazamia hawezi kufanya. Ni mpaka sisi wenyewe inafika huwa tunachoka, anasema something has to change, ndio tunabadilisha gia, na hapo ndio unaona badiliko. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ambao mna ndugu wanaokunywa gongo, si mnajua hilo? Naomba unisamee kama nimekuataki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unajua kwamba kuna watu unawajua kabisa kwamba wana hali mbaya sana, hawajauona utukufu wa Mungu kama wewe. Unapoita uso wa Mungu juu ya hao watu, Mungu anawaangalia wale kupitia wewe. Kanisa, unanielewa? God is good all the times. God is good. Kuna roho ya selfishness ipo ndani ya watu ambao wameokoka baadhi.
Ya kukataa kuwaombea watu kwa sababu unawaona wana maisha mazuri kuliko wewe. Sio kila mtu ndugu zake wana mapengo, nirekebishe hapo. Kuna watu ndugu zao wana hali nzuri kuliko wao, alafu wakiwaangalia wanaona hao wanafaidi, inakuwaje mimi nawaombea toba? Yaani nawaombea kuto kucha wenzangu huku wameenda wamechinja mbuzi, wameenda huku wameua ng'ombe, wameenda huku, alafu mimi niko hapa, alafu niwaombee. Omba kwa sababu hujui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Haujui siku wala saa. Assignment zetu tukiwa tunazifanya kiselfish selfish, hatuwezi kuaccomplish mission ya Mungu. Sometimes you will pray for people who are better than you in every area of their life. Kanisa, mnanielewa? Kuna muda unawaombea watu toba ambao ukiwaangalia unasema Mungu uliyenituma niwaombee toba, waambie wao ndio waniombee mimi labda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you will still pray for them in Jesus name. Naongea na mtu ambaye labda una keep track ya ndugu zako vizuri na unawaona jinsi wanavyoishi na unasema mtumishi labda amesema tuombee Wachintu, hao angalie jinsi wanavyoishi. Navyozidi kuombea wanazidi kublaspheme. No, it's not blasphemy, it's captivity. Wengi wameshikwa katika ule ule, katika kule kule kufurahi kwao wameshikwa. They are not moving the way you think they are moving. They are moving towards the grave. Na Mungu anataka wewe ndio ukaepushe. Pokea roho ya toba kwa jina la Yesu. Pokea roho ya toba kwa jina la Yesu. Si kwa nini ukifundisha toba panakuwa pana wewe ni wapendwa wanakuangalia kama nimekuwataki hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifundisha toba hapa nikileta somo wapendwa, kuna masomo anayapenda. Pokea somo la toba kwa jina la Yesu. Nenda kaombe ukoo, nenda kapige goti siku 30, tenga siku 30 kwamba hizi nafunga saa 12 jioni, nafungulia saa 12 jioni. Nataka tu niombe, kuna watu nataka niwaone wanabadilika including myself. Ninaomba, ninaomba, ninaomba mpaka niwaone wanabadilika. Utaomba na kweli Mungu atashuka, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo roho ya toba kwa jina la Yesu. Waombee watoto wako. Unajua watu wanapenda kufundishwa labda fundisho ambalo linagusa maslahi yako. Ukiomba hivi, ukiomba hivi utapata kazi. Mpendwa yupo na application yake huko wapi? ILO. Kuna application iko ILO na sasa hizi kaambiwa ukiomba hivi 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 pokea kazi yako. Mpendwa hapo ataomba. Lakini tukisema omba toba ili watu waamke akili watakatifu, sisi vijana wa Kitanzania tunakiri mbele zako leo, akili zetu zimeshikwa. Akili zimeshikwa. Kama vijana wa kiume wanaweza kushinda kwenye nyumba ya kubeti kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu wa kike anashinda kanisani anaomba. Yule unayemuomba kwa Mungu ndio huyu asiye na maamuzi, ambaye yeye kuanzia asubuhi mpaka jioni anabeti. Akikubali kukuoa akikuoa na wakati mwenzako amezoea kubeti, sasa unaanza kumwambia baby be future oriented, atakwambia wewe una akili. Wewe kama ulitaka mwanaume aliye future oriented, kanisani kwenu hakuna wakaka? Ulinifuata mimi, ulinipenda mimi mpenda mpira. Kaa hivi vikimpira mpira. Baby we have to move, we need to enlarge kwa sababu tutazaa watoto. Atakwambia enlargement is not for me, you are for me. If you want to enlarge, enlarge yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hautakaa chini, nasikia sana mzigo wa kukwambia tuombee vijana wa kiume, ombea vijana wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Vijana wa kiume wewe sasa hizi unawaona. Sasa hizi kanisa unajua litakiwa kuweje? Upande huu ni wa mama wamejaa mpaka huku mbele. Upande huu ni wa baba tupo. Ukisema wa baba miluzi, wa baba wamejaa. Lakini sasa hizi wa baba kuna kanisa wapo na wanatabiri, na Tanzania imekuwa nchi yenye manabii wengi kuliko manabii wote duniani. Wanatabiri mpira tiki chwa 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 chwa. Sasa hizi kuna nabii wa uongo yuko sehemu anatiki hivi, afu mke wake yuko yada. Bwana Yesu asifiwe. Mke wake yuko rapa sheketuna riko toto toto tanta, napenda ndevu za hivi tanta. Haya, yule mwenye ndevu za hivi yupo ila shida sasa hizi yupo kwenye chumba cha kubeti, amegeuka mbashiri. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Yusufu alikuwa na kikombe chake akikitingisha hivi, anakuambia mambo yako. Ndio Biblia inavyosema. Anasema kwamba kwa kikombe hicho alikuwa anafanya ubashiri. Sasa hizi kuna watu na wenyewe wana vikombe nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yupo ni kijana hataki kupiga hatua, anaamini muhindi siku atamtolea hela. Kwa jina la Yesu usibeti. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuongea hivi na kuna mtu ana mikeka humu kanisani. Soft copy hard copy ziko mfukoni. Nataka nikwambie kamari ni dhambi. Afu ni kitu cha ajabu, unaweza usiamini, lakini kuna dimension ya unabii unasikia harufu. Naweza kufanya hivi, nasikia harufu ya mkeka. Ni vile tu kwamba siwezi kwenda kuchukua mfukoni kwa mtu, sio huko kumdhalilisha, au sio?
Bwana Yesu asifiwe. Mikeka ipo mpaka kanisani, na huyo ndo tunayemwombea arudi kwenye nafasi. Unafikiri tuna kazi kiasi gani? Lazima tukae tuombe. Kuna majibu tutacheleweshewa kwa sababu hatujaombea wengine tunavyotakiwa kuwaombea. Wewe ni shahidi, pita kwenye nyumba za kubeti, huwezi kukuta wadada wengi mule. Utakuta wakaka, guys with very promising future wako stuck pale, na wewe ndio mwombezi hauombi. Mwombezi anabanwa kwenye mahitaji watakatifu. Ukiwa na mahitaji mengi huwezi kujiombea mwenyewe. Sometimes God is going to assign you, lakini unashangaa unashindwa kufanya. Nisikilize, kuna tofauti kati ya needs na wants. Watakatifu mnanielewa wote? Naomba unipungie mkono. Kuna tofauti kati ya needs na wants. Nashindwa kuzielezea kwa Kiswahili, lakini Mungu akikupa assignment atahakikisha kila needs unazipata, ila wants zitakuja kidogo kidogo. Needs ni vile ambavyo bila hivyo hauwezi kuishi, atakupa vyote, lakini wants ni vile ambavyo they can wait. Kwa hiyo Mungu akikupa assignment ya kuombea watu atahakikisha needs zako zote ziko met, lakini wants zitaendelea kuja kwa kadiri Mungu anavyoamua kuachilia, na sisi tuko tayari kungoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe ondoleo ya roho ya uzito kwa vijana kwa jina la Yesu. Nilipewa mzigo huu na sasa niuachilie mbele ya watu. Siku chache zilizopita Roho Mtakatifu akaniambia baadhi ya watu ambao ni wanandoa wahumu, waume zao pia wataanza kuja kanisani. Na ananiambia hiyo inahitaji maombi. Wake za hao watu ama wamama wote kanisani waombe kinyume na roho ya zuio la kuleta waume kanisani. Amina. Kwa hiyo utakaa tu kwenye maombi na Mungu ataachilia kuondoa mazuio ya waume kuja kanisani. Kuna mazuio katika ulimwengu wa roho ya wanaume kwenda kwenye makanisa. Mungu akatusaidie katika hilo eneo. Wamama mmeipokea hiyo, anzeni kuomba. Wadada mmeipokea, anzeni kuomba. Vijana anzeni kuomba. We need a church full of men, full of women. Unanielewa? Kila kitu kilicho wazi pembeni yako kinatakiwa kijazwe na mtu fulani hapo. Kuna mwanaume anatakiwa aje, kuna mama anatakiwa aje, ila sisi hapa. Kwa hiyo mama anaenda nyumbani, usimwambie tu twende kanisani ama nipeleke na watoto leo. Ifike wakati ukae kwenye maombi, mwambie Mungu, naondoa zuio, naondoa zuio, naondoa zuio kwa damu ya Yesu. Zuio la kuja kanisani, atakuja kukwambia mimi prophet wako simpendi sana. Kwa sababu gani tena? Ambia ameanza kunitokea kwenye ndoto. Unaambia pole. Akwambia kanisa liko wapi siku hizi? Unajua akikuuliza vitu anavyotaka kufanya kuna namna anafoka, eh? Kanisa liko wapi siku hizi? Mbavu. Unaambia usifanye hivyo. Kwani amekufanyaje? Unaambia tangulia. Wewe ibada gani uendage? Mimi sipendi kulia mbele yako. Unaambia Ijumaa, mimi siwepogi Ijumaa. Atakuja Ijumaa hapa wewe haupo. Wewe utamwona YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ni kitu nakisema unahisi na kuchekesha, lakini niliambiwa kuna zuio la waume kuja kwenye makanisa. Kuna zuio la wanaume kwenda makanisani. Kuna zuio la wababa kwenda makanisani. Anza sasa hizi kuomba, watakuja. Sasa sijajua na wewe una mambo yako, hutaki usali na mume wako kanisa moja. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha yeye amekuja na amekuwa kindakindaki kama wewe, afu wewe nenda. Bwana Yesu asifiwe. Aje, aje kwa jina la Yesu. Baba akija ukoo mzima utakuja. Kanisa, unaelewa hilo? Baba akija ataleta watu wengi, wataleta watu wengi. Mungu anahitaji wa baba warudi kwenye nafasi. Anza sasa hizi kufanya maombi ya ondoleo la mazuio. Ondoleo, kuna sio tu toba ya kuondoa kosa, kuna toba ya ondoleo la mazuio. Manake utaingia kwenye toba. Mtumishi amesema makanisa yanahitaji kuwa na wababa pia, maamuzi yasandiwe na wababa. We need to deal with men in Jesus name. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakubariki kwa jina la Yesu. Hatua ya saba, damu kuweka makubaliano mapya. Damu ya Yesu kuweka makubaliano mapya. Tumia damu ya Yesu kuweka makubaliano mapya na Mungu kwamba ulichokitubia sicho utakachokiishi tena, bali utaishi ile toba. Maana yake utauishi uhalisia mpya. Tumia damu ya Yesu kuweka makubaliano mapya. Tunapoenda kuingia katika kuomba, hatua ya 8 ni kurudia mpaka mzigo utoke moyoni, amini na kuanza ukurasa upya. Kurudia hizo hatua mpaka uone mzigo unaisha moyoni mwako wa kuomba toba, lakini pia kuanza ungwe mpya. Ninaomba zuio likaondoke nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Itakuwa furaha sana nikikuona unakuja kanisani na Baba mtu, itakuwa furaha sana ukiwa unakuja kanisani na mme wako, utakuwa unakuja na vijana wako, unakuja na kaka zako, unawaambia twende kanisani, na wao wanakuambia wow, I love it. Toka umeniambia nasikia amani. Nasikia amani kuja kwenye hilo kanisa. Amani inaanza na kukukataza wewe, alafu baadaye atapata amani ya kukuruhusu, lakini amani ya tatu ni kuja pamoja na wewe. Akaje na wewe kwa jina la Yesu. Akaje na wewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuingia katika kuomba. Simama pale ulipo.